Ndugu yangu, mimi nimekuja kwako. Kuja kwangu mimi kuna mambo nimeyasikia. Sawa. Si mara ya kwanza, si mara ya pili, wala si mara ya tatu. Hili jambo lilikuwa linaumiza sana kichwa changu. Eh? Kido. Kipato ambacho nachomwachia shemeji ni kidogo sana. Ambapo mimi nimesikia akili yangu yote ikashangaa, mimi siamini katika akili yangu wala katika mdomo. Kiasi kidogo cha pesa cha kumwachia shemeji. Eh?
Bwana Zai. Kwa huko ulipotoka kutoka wewe nyumbani kuna ambao ujinga wako na upuuzi wako. Hivi haya maisha yangu yanakuhusu nini? Ni familia yangu. Maisha ya mke wangu mimi yanakuhusu nini wewe? Alafu wewe yani kinakuuma nini au kinakufanya kitu gani ambacho wewe ufuatie maisha yangu mimi mpaka uje kusema maneno kama hayo?
Sawa ndugu yangu. Ila lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli. Ija basi, eh? Angalia mimi ninavyoishi na familia yangu. Eh? Fuata nyendo zangu. Eh? Wewe ninavyoishi na familia yangu. Kwa nini unashindwa kuishi kama mimi ninavyoishi? Eh? Unafeli wapi ndugu yangu? Unafeli wapi? Wewe unapofeli wapi?
Sikilize. Maisha yangu hayakuhusu. Maisha ya mke wangu mimi ninavyoishi naye hayakuhusu wewe. Ni maisha yangu mimi na si yako wewe. Alafu kama unaongea ujinga wako Zai, na kuheshimu, tuheshimiane.
Maneno mazuri ninayo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na ukumbuke kuna tulienda kufuatilia kiwanja. Tulienda kwa yule jamaa. Tulimwahidi kama tutarudi. Eh? Sasa iweje wewe umepata mzigo mkubwa wa kutosha, eh? Umeshindwa kunitafuta mimi, unaenda kuishi katika nyumba za kupanga kama hivi. Unataka uwe na kwako ndugu yangu, badilika. Badilika ndugu. Utaishi mpaka lini kwenye nyumba za kupanga? Eh? Utaishi mpaka lini?
Hivi wewe una akili sawa sawa? Kwa hiyo unaamua sasa kunitusi, kunitukana matusi ambayo wewe hayakuhusu maisha yangu mimi. Alafu swala la kupanga, swala la kujenga, hao ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kujenga wamejenga wakina nani mpaka sasa hivi? Na wako wapi? Zaidi. Sitaki kuonekana mimi ni yani mtu ambaye nagubu sana kuzungumza. Nachokuomba, heshima ifuate mkondo wake. Nikijenga, nisipojenga, wewe hayakuhusu. Alafu chingine, tusifuatiliane.
Haina shida. Ila kumbuka kuna siku ambayo tunatoka kibaruani, tulifika njiani, uliniambia kwamba una shida ya kiasi kidogo cha pesa. Unakumbuka? Basi naomba leo mzigo wangu nifanye msafara uondoke, lakini akili kichwani mwako.
Pesa gani ambazo unanidai wewe?
Ah, Bukido. Ina maana umesahau? Ah, tuseme masiara bwana. Ukumbuke siku ile umeniambia kabisa nina shida ya kiasi cha pesa. Na mimi nikasema wewe ndugu yangu, rafiki yangu, kwani sikusaidie nikakupa. Sasa leo nakumbusha manangu, unakataa.
Na sasa unanipanda kichwani. Bwana Zai, unidai pesa na sijui kama hiyo pesa ulinipa siku gani. Alafu chingine, kama una maneno ya kuzungumza, naomba uondoke.
Tusifanyane masiara katika pesa. Narudia tena. Mimi ninachohitaji ni mzigo wangu. Sawa? Ela umepata basi ni vizuri kumrudishia ama na mwenzio. Kwa nini sasa hivi unageuka tena?
Naona wewe Kiswahili lugha yako lakini unashindwa kuelewa.
Ese.
Zai, naomba uondoke.
Mimi siwezi kaondoka mpaka unipatie pesa yangu. Full stop. Eh,
Zai, toka.
sitoki mpaka unipatie pesa zangu.
Unajua wewe nazungumza, toka. Unajua Tafanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Naomba uondoke.
Sikiza Bokilo, nikwambie kitu kimoja, sawa? Usitaki kunichokonoa chokonoa. Sitaki kunichokonoa chokonoa, nitakuchokonoa kweli. Usifanye masiara katika pesa bwana. Usifanye kabisa masiara.
Unatoka utoki?
Sitoki. Bwana Bokilo, umemwagia maji mimi?
Mtoto ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Sasa jua inawaka, mvua imekunyeshea wewe tu huko kutoka. Eh? Au tayari ushafumaniwa? Maana nakujua wewe dhahiri mambo yako. Au tayari eh? Una usalama hapo?
Sikiza Chuse, nikwambie, sawa? Huko nilipotoka wamenichokonoa chokonoa. Na wewe sasa usitaki kunichokonoa chokonoa, si umenielewa? Umeniita basi elezea shida yako.
Ndio nitaka nishangae kwamba imekuwaje mpaka umeloa. Kumbe umeenda huko umeliponza linda, wamekupaka mafuta, wamekumwagia na maji. Hai?
Wewe una uhakika gani? Na una thibitisho gani?
Sasa mvua hamna. Wewe mbona umeloa? Wewe huwezi kwenda hivyo nyumbani. Kwa hiyo ukifika unaanza kufua boxer. Twenzetu nyumbani nikakupe vile zile kodi zangu nazopigaga zile za unyamwezi, zile unyama mwingi. Ndio uende nyumbani kwako. Huwezi kwenda hivyo bwana.
Sikiliza Chuse. Haina haja mimi kwenda kwako, sawa? Wakati mimi nina kwangu. Si umenielewa? Hii ni siri ya jando. Na heshima ifuate mkondo wake. Pumbavu wewe.
Ndio eh?
Yes.
Sasa sikiliza. Usipoenda hospitali hivyo vitawasha. Tutazita kuja kuomba Mungu humo humo. Moja yao utakuja wewe. Chuse, Chuse na kuweka. Japo mwanangu. Mara mwingine bwana. Sasa ndo nini kama hivi?
Poa kwema. Poa, naona ndo narudi mwenyewe. Ah, yaani niacha tu. Nimechoka. Vipi? Umewasili mchana huu? Watange kuharakisha kidogo. Vipi lakini? Safi tu. Vipi sha?
Niambie. Wewe acha. Mume wangu ananisumbua sana. Yaani sijui kapata mwanamke huko nje.
Unajua wanaume atakuwa kishapata wanawake wengine huko nje. Atakuwa vimada huko vinamzuzua. Shoga yangu, badilika kidogo. Sio na mwenzio. Mwenzio sihangaiki kula, navaa vizuri, na nalala vizuri. Kama unavyoniona hapa. Mwenzio kwanza na wanaume wengi. Sitegemei mwanaume mmoja. Maisha ya kukaa kutegemea mwanaume mmoja ilikuwa kipindi hicho. Nimeshavuka huko. Nilikuwa kama wewe. Lakini sasa hivi nimechange. Na wanaume zaidi ya watano. Nikitaka bando yupo ananilipia. Kuna mwanaume ananilipia kodi. Kuna mwanaume ananiletea kula mimi. Tena kwa wakati.
Sawa, mimi nampenda mume wangu.
Kuna mapenzi ya kweli siku hizi. Kwanza hata yule shemeji mwenyewe huko nahisi ana wanawake kibao nje. Sasa shoga yangu wewe kaa zubaa hapo, eh? Unashinda umevaa kitenge hivi, nywele za 500. Ah, sio kweli shoga yangu. Changamka basi. Mimi nataka nikutoe huko shoga yangu. Mimi ninachokushauri mimi shoga yangu. Mwanzo kwanza na wanaume wengi. Sitegemei mwanaume mmoja. Maisha ya kukaa kutegemea mwanaume mmoja ilikuwa kipindi hicho. Nimeshavuka huko. Nilikuwa kama wewe. Lakini sasa hivi nimechange. Na wanaume zaidi ya watano. Mapenzi ya kweli, ulimwengu huu, mapenzi ya kweli yanatoka. Sawa, una mume wako. Lakini mambo yako kidogo kidogo yanakuwa yanaendelea pembeni na yeye wala hatojua. Kama hivyo nilivyokuambia shoga yangu, badilika huko ulipotoka.
Unanisumbua.
Nani amekushinda?
Mimi sio shemeji pamoja hivi nilikutana naye nikabadilika nyumbani. Kaniomba namba yangu. Ndio yeye ananipigia kila wakati.
Sasa upokee simu. Vitu nilivyokuambia, mimi nataka ubadilike shoga yangu. Nataka ubadilike kabisa. Maana wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Pokea. Pokea simu.
Halo.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi, unaweza kuwa na muda tuonane
Leo
sasa hivi?
uko wapi kwani?
Eh?
Uko wapi?
Na niko siko mbali na hapa nyumbani, pale kwenye za nyumbani kwetu, uko hapa nyuma hapa kuna minazi minazi na miembe na uwanja uwanja na mapori hapa, ndio nipo. Naomba uje mara moja.
Sawa.
Sawa, nakusubiri.
Poa.
Kama hivyo shoga yangu, mambo nilikuwa nakushauri mimi yameanza mdogo mdogo. Sawa. Sasa naomba kamsikilize. Kamsikilizie. Fanya chapu na kamsikilize, mimi naingia ndani kupumzika. Sawa. Ukirudi tu naomba nijulishe.
Sawa basi.
Sawa. Changamka shoga yangu. Fanya nini? Kwaheri.
Nashukuru umekuja, maana nilijua utaniweka kweli, niko busy kidogo. Vipi, ni salama?
Lakini si nilikwambia usinipigie simu mpaka nitakapokutafuta mimi.
Mama? Moyo eh? Moyo ya kupenda kupenda kuzuiliki. Nawezaje mtu mzima kama mimi kujizuia, hmm? Ila nisamehe kama nimekosea, nisamehe,
Mimi sijapenda, maana unaweza ukapiga simu afu mume wangu yuko nyumbani.
usijali. Nafikiri mimi sijaja kukaa hapa kwa mazingira yenyewe yalivyo, watu wanapita pita sana, sijaanza kuleta mambo mengine huko kwako. Cha kufanya mimi nataka nikupe promise, tuonane sehemu ili tuweze tukae tuongee, tuenjoy enjoy kidogo, si unajua eh? Ila sitaki uje hivi. Nakupa pesa uende ukanunue nguo, sawa? Ukija uje umependeza. Mimi nataka uwake, upendeze yani, sawa bwana eh, pendeze. Shika hii, chukua, usijali, chukua
Mbona pesa ni nyingi sana? Lakini kwa nini unafanya yote haya?
mama. Eh, upendo, unajua nashindwa kujizuia. Hmm?
Asante.
Usijali.
Barikiwa.
Usijali.
Ah, mwanangu Chuse.
Poa, vipi Mo?
Vipi mwanangu?
Nyama.
Za kodi za mbele. Sasa kodi za mbele mwanangu ndio umepiga mshati kama mbabu nini mwanangu? Mimi juzi umeona mpiga ule mgende nikajua leo nautia mgende wako na mchepe kama huu hapa nini ile. Ndio mambo ya kimbele hapo unakuwa kama mbabu vipi sasa?
Unajua nini Mo? Ngozi zenyewe za kudownload hizi. Kwa hiyo jua likiwa kali kama hivi lazima tujichimbilie chimbilie, afu ukishafika mida yetu ile unapiga unyamwezi nini kidali nje fresh yani.
Nakubali, nakubali. Niambie mwanangu Chuse.
Ah, mwanangu mambo yanaenda. Ila leo nimekutana na mwanao.
Mwanangu gani?
Nani Kifuu na Mtazahiri. Sema mazingira niliyomkuta kuta yalikuwa yananipa mashaka. Yaani kwa simuelewi hata kidogo.
Mazingira gani ya ule mkuta mpaka ukiwe mashaka, yani simuelewi.
Jua kali hili nimemkuta yule mwamba kaloa mwili mzima, yani kaloa maji, yani kwamba kaloweshwa mwili mzima. Alafu kulesi winja winja.
Kukuloa maji alafu na mtu kuwa winja winja lesi nini ndio inasababisha usimuelewe? Yaani niweke wazi baadaye sija yani kuitia kwa nini simuelewi?
Mimi si mwanangu. Nikamuita wewe njoo.
Subiri.
Poa, niambie.
Safi, unanikumbuka ni?
Sasa kwa nini sikukumbuka?
Ah, unakumbuka safi sana. Sasa ndio nini kunipa namba gani shemeji?
Namba ya gari?
Eh, umenipa namba gani? Namba kile nikipiga mna haipatikani. Kila nikipiga hupatikani. Sasa namba kwa unanipa namba gani?
Hebu tuone hiyo namba ambayo nimekupa.
Sio namba unanipa shemeji.
Ila mimi nilikuwa na uhakika kabisa kwa hiyo ni namba yangu. Ah. Kweli bwana, nimekosea namba moja.
Sio mambo yako.
Unajua siku ile nilikuwa na haraka sana.
Si yale lakini mambo ya Mungu bado anapenda mimi na wewe tuweje, ndio maana tena yani wewe mimi chola basi tena mambo. Eh, uhakika huo.
Hiyo muda wote hata sasa hivi ukipiga hapa inaita.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Msitaki mambo mengi wala nini. Leo mimi nataka nikupigie nikutafuta tukutane sehemu.
Mimi
Sasa mimi naongea na nani hapa? Sasa naongea na nani?
hamna, yani najaribu kutathmini afu naangalia gari kubwa ili utaliweza?
Ya, sikiliza. Gari kubwa kitu gani? Ushaambiwa kwamba ukitaka kazi ya bandari usiogope uone za meli. Kwa hiyo mimi nimeshajizatiti kwa hilo.
Au utaweza?
Uhakika.
Wacha tuone. Si unajua mkono mtupu haulambwi.
Usiogope.
Haya poa.
Haina noma.
Baadaye.
Niangushe tu.
Wala sio.
Vipi mwanangu Chusi?
Naam. Yaani nataka kuwazungumzia na wewe ndo haya.
Usitaki kuniambia kwamba naenda vitu vyako.
Vitu vimo. Sema kwa makini.
Nilipokuuliza na vitu vyako.
Sasa chuma kama kile pale kile ukiwa rijali unafikiri
Ah, Chusi acha mambo hayo bwana wewe hivyo. Kwa kwanza tuachane hayo mambo eh. Eti habari za Zahiri eh. Ukoaje lakini?
unaona sasa yule bwana. Nikamuita bwana vipi? Oh, mambo ya jandoni yanaisha jandoni. Maana yule katoka kufanya kitu. Yaani mimi na wasiwasi yule kapasuliwa yai.
Acha habari za wewe basi wewe una hakika kama pasuli yai. Hapo tu wewe. Mimi uko vyenu uko vyangu mimi siuingiliwe. Wewe ana ukitaka shauri zako mimi hata ukaenda kumwambia zaidi. Mimi usinihusishe, usiniambie kama nilishiriki kwenye hiyo mada. Wewe pasuli yai wewe una hakika pasuli yai.
Yule kafumaniwa. Kwa sababu nimemuuliza vipi? Umefumaniwa, mtu anakuwa mkali. Sasa kama hajafumaniwa angekuwa vile yule.
Ugomvi wangu umekuachana na mambo. Yule mtoto mimi usimwache. Leo niko na
Takataka maisha memchapa, Alichopanda ndicho alichopata. Taka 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 huyo, taka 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 huyo, taka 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 huyo, taka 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 huyo.
We, njoo. Njoo. Wewe vipi? Mimi na wewe tumeonana? Au mimi na wewe tumesalimiana?
Ndio maana nakusalimia.
Je, kama sijakuita ungenisalimia saa ngapi? Eh? Nikusalimia saa ngapi? Au ndio kusalimia mimi na wewe saa ngapi?
Unasemaje?
Hebu chukua ndoo hapo uje hapo tuongee.
Unajua kuongea mpaka nikae.
Siwezi nikaongea wakati umenisimamia. Naomba kachukue ndoo uje uweke hapa tuongee. Changamka bwana. Sikiza mjomba, nikwambie. Toka ulivyorudi mimi na wewe hatujakaa kuonana wala kukaa chini kuongea mimi na wewe. Eh?
Mjomba. Kuona si ndo kama hivi tulivyoonana, nataka tuonane. Eh?
Kwa sababu wewe mtu wa kuingia wa kutoka, wa kuingia wa kutoka. Mimi na wewe muda gani tumeongea kuongea kama hivi? Muda gani?
Mjomba, nataka mimi nitulie vipi? Eh? Lazima niingie na kutoka nifanye mishe zangu. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yetu jinsi yalivyo. Eh?
Sikiliza nikwambie kitu. Maana toka urudi hujakaa hata ndani eh? Kutulia wewe kiruka na njia, kiruka na njia. Eh, mjomba. Mji ushabadilika. Mambo sasa yashabadilika. Ulivyoacha mwanzo na sasa hivi vitu vili tofauti.
Kwa hiyo mjomba anachofia nini?
Sikiza mjomba, nikwambie kitu. Sasa hivi wewe usiku kutoka kwa sababu mji bado hujakaa sawa. Eh? Watu wavyokuona kama hivyo wakikuona, si unaleta balaa lingine tena.
Kwa hiyo unajua mjomba alipoenda shamba kule ameenda kucheza. Wewe mwenyewe si ndio unaniambia nenda shamba kule, nenda kwa bibi yako kule baada ya kufanya ile tukio kaniambia kimbilia shamba. Kule bibi nimeenda kaganga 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 kweli kweli. Ananiambia mjukuu wangu rudi town kufanya mambo yako. Kwanza mimi nimekuja kinyonge, ndio maana nimerudi show show.
Licha ya hivyo, kama umejiganga umejifanya nini, inabidi utulie sasa hivi. Eh? Hatujajua mji sasa hivi jinsi ulivyo nani? Mjomba. Eh?
Unajua mjomba nini? Sasa hivi kazi ka
Kazi.
show show.
Show.
Mjomba, mimi mazingira ya zamani ya kumpigia mtu gumi la koromelo, kumpigia mtu sio mbisu, mimi nimefanyaje? Nimeacha. Sasa hivi nafanya mishe zangu yani. Sawa? Yaani huku na kule nafanya mishe mradi maisha yaende. Wewe unajua mimi sina kazi maalum. Sawa. Kazi yote nafanya ile kazi mimi ndo sifanyi sasa hivi. Mambo usela usela kupiga na mabisu wale mimi siyataki. Sasa hivi nataka nifanye kazi zangu maisha yaende.
Sasa hivi wewe ndio kubadilika. Sawa? Umrudie Mungu wako. Sio, umeelewa? Ufanye ibada. Sawa? Na hivyo masuala ya kipuli sio nini umejiwekea hiyo, mimi sitaki kukiona kuanzia leo. Eh? Riziki zipo. Mtaji ni Mwenyezi Mungu. Eh.
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Sema nini? Maswala mengine ya kuongea?
Hamna, ila ndio hivyo. Kama nilivyokuambia. Mjomba nani ameshika kidevu?
Mjomba sio mjomba.
Kawaida.
Naona domo ile rangi rangi kama shevu nini.
Kawaida mjomba.
Sema nini? Mdomo sio hatari mjomba, au sio? Barida baadaye.
Mjomba huko si wewe. Wewe mjomba pita huku bwana wewe.
Taka taka maisha memchapa, alichopanda ndicho alichopata. Taka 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 huyo, taka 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 huyo, taka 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 huyo, taka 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 huyo.